Vau vangi no vatuku.
Lakini sasa leo tumekuwa na mkutano wa community na tukakubaliana hii maneno ya kukata mawe tunazidisha kwa siku 7 zijazo, ili tupate wakati wa kuendelea na kupata surveyor akuje aeleze barabara zinapita wapi. Na tukishapata barabara zinapita wapi, wale watu wako affected, tutahakikisha barabara imepita mahali yake, na sababu kumebaki, barabara zimebaki 4 inch, tutauliza serikali kuu na pia serikali ya county wakuje wafanye jambo la dharura. Kuna pesa ya emergency, wakuje wafanye jambo ya dharura hapa so that tupate solution kwa ajili ya watu wa Mbembani waache kupoteza maisha yao. Juzi kuna kijana alianguka 20 feet, tunashukuru Mungu alivunjika, lakini sasa ako immobilized, hawezi akatembea. Wale watu wameumia hapa ni wengi sana, na ile shida iko, wale watu wengi wako hapa vijana hawana kazi. Hii ndio maisha ambao wana live kwayo, lakini nao pia ina endanger their lives. Kwa hivyo tunauliza all stakeholders, government stakeholders, interior and everything, tusaidiane ili janga linatendeka mahali hapa, tusipoteze watu wetu na maisha yetu isikuwe iko mbaya, sababu hizo mashimo zinaachwa zikiwa mbaya. Watu wengi wanatoka mbali, wanakuja wanakomboa, wanachimba, wakichimba, wanashika njia zao zinaenda. Wale watu ambao wanabaki ni wale wakaazi wako pale, na hiyo ndio imekuwa our only source of livelihood. Kwa hivyo hata serikali, sababu hii mawe ya hapa Mbembani imekuwa ikilisha hawa watu. Hapa kuna wamama, Gavana Wavinya, unaweza andika hata kufagia. Kuna vijana unaweza andika hata MYS. Kuna vijana uangalie, tupatie watu hapa Mbembani some special, sababu hawana any other source of income. Hapa hakunyeshi mawe. Sasa hata tukisimamisha hii mawe kuna hatari sana, lakini tunaomba tutafute solution ni kwa ajili ya watu hapa.
Na lelũ waĩle ĩthwa wĩ safe kana vaĩle ĩthwa vailyĩ ata.